Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carry Mastory. Hey, unajua tena ndugu yangu haya.
Yeah, yani huyo sasa ndo unaposikia kwamba bwana mkunaji umemfikia upele, ndo Carry Mastory, alafu story yenyewe inamuhusu Zari the Boss Lady, alafu ikafika kwa mwenye mastori yake Carry Mastory, alafu story inamuhusu Zari the Boss Lady ambaye pia washaikuwa kuonekana ni mahasimu, hawapatani.
Kwa Karima Story. Yeah, hawapatani.
Unafikiri kinatokea nini?
Kwa hapa sasa ndo nasikia kwamba kilio cha kunguru sijui furaha kwa nguruwe.
Carry Mastory anza ya ndugu yangu na wewe.
Aka
Unapenda mesai lakini usijui.
kwa nini kilio cha kunguru?
Vita vya panzi fula kwa kunguru.
Ah.
Hatari sana. Kwa Carry Mastory
I say, mimi kwanza ni eti vita na sijui vita ya nguruwe furaha kunguru.
ndugu yangu unapenda mesali sana lakini hauzijui. Wewe unaandika pembeni kabla hujaiongea mesali yako.
Okay.
Kwa bana Carry Mastory ni sehemu ambayo kidogo alikuwa anahitaji sasa, au tunasema kwamba yeye ndo mhusika.
Yeye ndio mhusika.
Kwa hiyo Carry Mastory tunaweza kusema moja kwa moja ni kabla hata hujasoma ujumbe wake, unaweza kwamba taifa ya Zari mbaya ambayo inamhusu Zari, yani taifa yenye ubaya, Carry Mastory anafurahia. Kwa maana kwake ni burudani.
Kwake ni burudani.
Hatari sana.
Unaona. Sasa ameposti video ya huyu dogo ambapo Rafael mtoto wa Zari akiongea sijui ni shoga sijui ni nini, unajua zile.
Okay. Yeah.
Japokuwa mamake anasema kwamba jamani ameongea hivyo ili kuwakatisha tamaa wanawake ambao wanakuwa wanamhitaji ki mahusiano ya kimapenzi.
Wale wanawake wote kweli.
Sasa Carry Mastory akaja akasema kwamba anawapenda wanaume wenzie. Alafu akatumbua macho akacheka kweli kweli.
Kwa furaha, yani hatari sana.
Akasema Zari the Boss Lady, umewaharibu watoto ujue. Mambo ya kuoga na swimming cost na watoto, kubadilisha wanaume, watoto wakubwa wanakuangalia. Tulikwambia mama, lakini ukatuona tunakuchukia. Yako wapi? Akaweka kimoji fulani cha kulia.
Carry Mastory. Kwamba
Anasema Zari umewaharibu watoto, mambo ya kuoga na swimming cost na watoto na kubadilisha wanaume, watoto wakubwa wanakuangalia. Tulikwambia. Kwani Zari kabadilisha wanaume gani?
Si ndio hapo sasa ndugu yangu kwamba alikuwa manake ana tabia King Bae huenda manake ni Mondi na King Bae.
Au King Bae? Si mimi nisikiaga tu King Bae.
Yaani baada ya kutoka kwa Mondi, King Bae ndo alikuja alianza kuonekana kama hata haonekani, alikuwa anaonekana miguu mara mikono nini vitu kama vile.
Sasa kule kwa alikuwa anaonekana manake
Ya kule kwa alikuwa anaonekana. Lakini mtandaoni ndo tulikuwa, yani ndo sisi tunasema ndo mwanaume ambaye tulikuwa hatumjui, lakini tulikuwa alikuwa inasemekana kwamba yupo pale kwa Zari the Boss Lady.
hatumjui. So huenda Carry Mastory pia anajua wanaume wengine ambao
Ambao washakuwa na Zari the Boss Lady.
baada au kabla King Bae
Okay. Kabla ya King Bae, baada ya kutoka kwa Mondi akawa na mtu mwingine huenda ambao sisi hatumjui, ila Carry Mastory ambaye anamfahamu.
au baada anamjua. Kwa sababu anasema kwamba tulikwambia mambo ya kubadilisha wanaume wakati watoto wameshakuwa wakubwa na kuangalia.
Kwa Carry Mastory alikuwa alimwambia.
Kwa manake sasa mzazi kama unabadilisha wanaume watoto, mtoto anaaffectika vipi mpaka aingie kwenye hayo mambo ya nani?
Ndio hapo sasa. Kwa sababu labda wangesema kwamba hivi mtoto anaweza karibika akawa na tabia za kupenda sana. Kwa mfano labda kama ni wa kike, kwamba namuonaga mama huwa anakujaga na wanaume sana hapa na mimi na yeye anakuwa mle mle na tabia zile za kuwa na wanaume wengi.
Au hata huyu mwanaume tu angeona wanawake wengi.
Ya hao wanawake wengi, yani maana yake inakuwa hivyo tabia kwa sababu sisi tunafuata
Manake naye angekuwa anatumia hata zile picha anazinda nini?
anazinda ni afu anakuwa na washika, yani wote wanakuwa ni wa kwake nini fresh. Kwa hiyo labda ingekuwa hivyo, lakini sasa kusema kwamba kwa sababu ya kuwa na wanaume wengi labda Zari the Boss Lady kulingana na Carry Mastory ndio mtoto wa kiume amharibu kiaje na kwa kitu havihusiani yani.
Ndio mtoto wake amemharibu.
Lakini kashasema Carry Mastory kwamba ndio sababu.
Kama unabisha bisha wewe.
Kama yeye ndio sababu ya kufanya hadi Rafael leo kaonekana kuingia live na kusema kwamba vitu kama vile. Kwa hiyo ni sababu ya kuogelea na kuogelea mbele ya watoto na kubadilisha wanaume kulingana na Carry Mastory.
Sasa baada ya hivyo, naona hapa watu ni wengi kwa kweli wamekuja kuzungumza. Huyu hapa anasema kwamba mtoto mwenyewe hata afananii na mashoga. Anasema mama yake kasema mijimama inamsumbua ndo kaamua aseme yeye ni gay, ili wamkome. Ako na mchumba wake, basi wabongo wanashadadia.
Sasa kwamba nataka nijue Zari tumbo linamcheza akiwa maeneo gani? Mungu tunusuru vizazi vyetu. Ila kijana katrend kweli kweli.
Of course yani kidogo tu yani unajua na wabongo wako moto, watu wako active sana.
Unasema kwamba 100% kubwa watoto wa masingo mam wanakuaga na matatizo gani sijui. Kuna saa kwamba kwani kusema anapenda wanaume wenzie kuna ubaya gani? Jamani, tatizo ni ufafanuzi wenu tu.
Kwamba yeye hajaelewa, hawajaelewa watu kwamba kusema kwamba anapenda wanaume, lakini mamake kisha mama hajaelewa.
Kuna tatizo gani? Hata huyu mwenyewe tu anasema ni gay.
Nani? Yeye mwenyewe kijana akasema hivi, alafu tena mamake pia akasema tena. Kwa hiyo hapo nataka ufafanuzi waje tena labda. Oh, mbona watu washaelewa. Cha msingi tu ni kwamba kilichoongelewa na mamake amekanusha hizo taarifa kwamba kijana kaongea hivyo kwa makusudi ili wanaomsumbua wote wafanyeje? Waache kumsumbua sumbua tena yani, kama next time yani wale ambao mnakuwa fikiria kumDM, mnafikiria mnataka dola kutoka kwa mtoto, basi muache.
Mwache.
Mwache kwa sababu mtoto wake bado ni mdogo na ana girlfriend wake, na huenda huyo girlfriend wake ana ndoto naye.
Huyu hapa anasema kwamba wewe kweli ni Taila, unacheka nini sasa? Anasema hivi sio vitu vya kucheka jamani, unaweza ukamlea mtoto kwenye maadili yote na kumlinda juu. Likatokea tu jitu limebambika, kwamba limebambika tu. Kwa hiyo msimcheke kwamba likatokea tu jitu limebambika au ndo limebadilika.
Na ikatokea jitu ikabadilika ghafla.
Yeye anasema kwa hiyo msicheke, hakuna mzazi anayependa kuona mwanae yuko hivyo. Jamani, nyie hamjui tu inavyomuuma. Msicheke tu ili kufurahisha watu wa Insta. Mkiacha kuwa ni Zari ila ni mama mwenye uchungu. Anasema pia hebu acheni upuuzi jamani. Kwamba ukiachilia tu mbali kwamba ni Zari the Boss Lady, lakini ni mama.
Kwamba ni Zari the Boss Lady ni mama pia ambaye mtoto wake alikuwa anataka awe katika njia nzuri, labda kama ni kweli, lakini msicheke, natakiwa muhuzunike kwa sababu kwa kile kilichomkuta kinamkuta mtu yeyote, mwanamke yeyote au mzazi yeyote, au wa kiume au wa kike, kwa sababu anasema mtu anabadilika, unamlea fresh mtoto mpaka amekuwa, anaenda hata kusoma shule, akija kurudi ameshakuja na tabia zake zingine, maisha yanabadilika, umeona maisha. Kwa hiyo maana yake tusichekane, inabidi kuombeana, maisha mengine yaendelee.
Kweli. Huyu hapa mwingine akisema kwamba ndio maana akamtenga tenga hivi karibuni.
La.
Kwamba ndio maana eti kaanza kumtenga tenga hivi karibuni.
Wanasema kama kwenye picha mara nyingi mbona apige naye picha mara kwa mara, mara si ni nini, si mara yeye anaonekana yuko mbali sana na Zari the Boss Lady. Tukasema kila mtu aga, kuna mwingine hapendi mambo ya picha, ni sio zile. Kuna mwingine anapenda, wanachukulia point, yes ndio hivyo yani, ndio maana sio kama hapa ndio maana anamtenga tenga, kumbe hapana, yeye mtoto hapendi labda kupiga mapicha, ni kujionyesha, kukaa na mama muda wote, kana sio poa.
Watu sasa hapa ndo wataanza kuunganisha dot.
Kwa hiyo unakuja unatafasiri vitu tofauti kabisa.
Kweli, imekuwa sio poa.
Inakuwa sio.
Wekeni hapo komenti zenu na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.